Tayib, Mwenyezi Mungu alimun hakim, ay alimun bi ahwali libadi hakimun fi tashri'ihi lahum. Mwenyezi Mungu amewawekea sheria waja kwa hikma maalum. Hakuwawekea sheria Mwenyezi Mungu za mpito, baada ya miaka 5 zibadilishwe, zimepitwa na wakati. Sheria za Mwenyezi Mungu hazikuwekwa hivyo. Alafu uzuri wa sheria za Mungu hazimuangalii mtu kwa cheo chake, zinamuangalia mtu kwa kosa lake. Yoyote aliyeiba, hata akiwa mkuu wa dunia, kama kaiba ikathibitika kaiba, akatwe mkono, alafu yeye abebe tangazo kuwatangazia watakao kuja kutawala dunia kwamba ilitokea mfalme fulani alitawala dunia akaiba, ikagundulika, akakatwa mkono. Wala Mungu hakutwambia muangalieni aliyeiba ana cheo gani, bali alisema asariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike, ushahidi ukithibiti kaiba, akatwe mkono, asiangaliwe cheo chake. Na hiyo ndio sheria ya Uislamu ilivyo nzuri. Sheria za kibinadamu, kuna watu katika dunia hii wanakava sheria kwa wao inadunda ndum. Sheria gani hiyo? Sheria kwa wao inadunda, kwa Mungu hakuna sheria inapodunda. Bwana Mtume anamwambia bwana aliyekuja kumwombea yule mwizi, anamwambia Zaido au nani, Usama, atashfau, unakuja kuombea asikatwe mkono mtu katika hukumu za Allah? Wallahi, na kuwapia Mwenyezi Mungu, lau sarakati Fatimatu binti Muhammad, kama angeliiba binti yangu Fatima, na unaijua nafasi yangu kwake, la qata'atu yadaha, wallahi ningelimkata mkono wake. Hii ndiyo sheria tunayoitaka, na hii ndiyo sheria inayoweza kuwafanya watu waogope kuiba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka mambo kwa hikma maalum, fi tashri'ihi lahum, katika kuwawekea sheria wanadamu. Sheria ngumu na nzito zilizowekwa na wanadamu wala haziogopwi. Kama ingelikuwa zinaogopwa, kuna sheria ya miaka 30 kwa mfano jela kwa mbakaji, sio? Washajaa huko jela, umefahamu eh? Wamejaa kwa sababu gani? Watu hawaogopi, hawaogopi. Lakini wallahi thumma wallahi, ingelithibiti mtu kazini pale anapigwa mawe, alafu Allah anatuambia waliyashhadu taifatun minal mu'minina, ile adhabu ishuhudiwe mtu anachezea mawe ya zinaa. Subhanallah, lazima hukumu za Mwenyezi Mungu haziwezi kusema uongo, ingeleta matokeo yangalionekana katika jamii ya watu. Shafahamu? Lakini leo tunaswali hapa humu msikitini tunaswali, lakini kuna watu humu wana hoteli ya nyota 5 kendwa, yeye huku Allahu Akbar, wakati huo huo analewa. Ushafahamu eh? Hoteli ya nyota 5 lazima iuzwe ulevi, lazima. Ushafahamu? Na sisi humu ndio wamiliki wa hoteli za nyota 5. Kwa hivyo huku Allahu Akbar unaleta takbiratul ihram, lakini huko katika swala kule hotelini kwako anauziwa mzungu gongo. Nani anayekunywa gongo hiyo? Tayib, wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu ameleta hukumu na sheria kwa ilmu maalum na kwa hikma maalum. Aya inaendelea, wallahu yuridu an yatuba alaikum, Aya imekuja kutilia mkazo, Allah anapenda apokee toba kutoka kwenu, kwa maana anawataka mutubie. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yuridu an yatuba alaikum, ay karrarahu, amelirejea neno hili liuakida saata rahmatihi taala, kwa ajili ya kutilia mkazo rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ni pana, sio kwamba anawataka mutubie alafu yeye mwenyewe anagwaya. Ushafahamu eh? Wakati mwingine ziko taasisi za kifedha huwa zinatangaza tunatoa mikopo ya bei nafuu, watu wakipeleka fomu wakafika 50 tu wanaanza vikwazo, sharti ngumu ili tukukopeshe mupate kushindwa. Mungu hayuko hivyo, umefahamu eh? Mungu anakuita yeye, tubia, rehma zake pana, atakusamehe. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, ay karrarahu liyuakida saata rahmatihi taala, ukubwa wa rehma zake Allah ala alibadi, ay yuhibbu bima sharaa min alahkami, anapenda Mwenyezi Mungu kwa zile hukumu alizowawekea, an yutahhirakum minadhunubi, Mungu anataka muondoke katika dunia mkiwa wasafi. Wanashuka malaika, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Anataka Mungu siku ya kuondoka kwako duniani upate bishara hiyo kabla hujakutana naye. Tunakwenda pamoja eh? An yutahhirakum minadh-dhunubi wal atham wa yuridu taubatal abdi, Allah anataka aipate na aisikie aione toba ya mja, liyatuba alaihi, ili Mungu amsamehe. Yani Mungu anapenda sana kumuona mja wake anarudi kwake. Yani Mungu anapenda sana, tofauti na wafalme wa dunia, kwenda kugonga mlango kwake yeye kila siku inakuwa kero eh? Mwisho ataweka tangazo, akija fulani sema mzee kalala, au sema mzee kapumzika, labda abanwe na kikohozi. Maana ile mzee kalala mala si huyo jamani, umefahamu? Lakini Mungu milango yake iko wazi, anatutaka twende kwake tumuombe msamaha. Hata kama ulifanya madhambi ya kiasi gani, Allah yuko tayari kukupokea na wala asikukatishe mtu tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, kuna watu ambao katika hii dunia wanaongozwa na matamanio yao. Matamanio yao yakiwaambia tufanye hukumu hii wanafanya, matamanio yao yakiwaambia tufanye hivi wanafanya. Wayuridu, wanataka, alladhina, wale watu ambao kwamba yattabiuna shahawati, wanaongozwa na matamanio. Ile shahawati ndiyo iko usoni, wao wako nyuma. Kwa hivyo wao wanakokotwa na matamanio yao. Matamanio yao yakimuonyesha mwanamke yule umemwona, asikukose, yule ni wa aina yake, basi yuko tayari hata kuuza nyumba yake, lakini ahakikishe mwanamke yule anafanya naye machafu. Nafsi zinawaburuta watu katika dunia hii. Ndio Allah anatutahadharisha katika wakazi wa duniani kuna alladhina yattabiuna shahawati, Watu wanaofuata matamanio yao, watu hao yuridu, wanataka antamilu mailan adhima, mupondoke nyinyi kuziacha hukumu za Allah, mupondoke nyinyi kuziacha sheria za Allah, mupondoke nyinyi kuacha tauba aliyokutakeni Allah. Wao wanataka mufate wanavyotaka wao na vile wanavyotaka wao na zile sharti zao na sheria zao, usipozifata utakiona cha moto. Lakini sheria za Mungu, hata kama akitukanwa Mungu wao hawaumwi. Watu gani hao? Alladhina yattabiuna ashahawati. Hawa watu ni hatari sana, wanafosi. Lazima watu wote tuwe nyuma ya matamanio yao. Anatutahadharisha Mwenyezi Mungu, hao watu siwo. Ndio kule akamwambia mtume wake katika sura gani? Anamwambia Jathia, ja'alnaka ala shari'atin minal amri fattabi'iha, fuata sheria katika kila jambo. Unaozesha mwanao, fata sheria. Mwanao anaoa, fata sheria. Unaomba kazi, fata sheria. Unafanya kazi, fata sheria za Allah, ndio utakazokwenda masulu siku ya Kiyama. Nyingine zote kama nilivyokuambia ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na yale maradhi yanayoitwa mbaranga. Sheria iliyokuwa haikutoka kwa Allah ni sawa sawa na maradhi ya mbaranga, na wasemaji wamesema ma baada albayadhu illa albarasu, ni mbaranga, ni maradhi. Kwa hivyo Allah anatuambia kuna watu alladhina yattabiuna shahawati, wale wanaoongozwa na matamanio ya nafsi zao, wao wanataka antamilu mailan adhima, mupondoke kuiacha haki, upondokaji uliokuwa mkubwa kabisa. Ai wayuridu lfajaratu, wanataka waovu, atibau shaitani, wafuasi wa sheitani, wanataka nini? Antaadilu, nyinyi mukengeuke, anil haqi, muiache haki kwa maana ya sheria alizozileta Allah, ila albatil, mwende katika sheria walizozitengeneza wanadamu. Watakunu, ili mupate kuwa fisqatan, mupate kuwa watu mafasiki muliotoka katika twaa ya Allah, fajratan, muwe waovu, mithlahum, kama walivyo wao mafasiki na waovu. Na wao wanakutakeni na nyinyi mwende huko, musiwe tayari, musiwe tayari. Allah anatutahadharisha tusiwe tayari kuwafata wafuasi wa sheitani. Na watu wanaposikia wafuasi wa sheitani huwa kila mmoja anaweza akajitoa, mimi siye, mimi siye, mimi siye. Huwezi kujitoa kama unaishi nje ya hukumu za Allah, utakuwa unazifuata hukumu za sheitani. Sawa? Tayib. Anaendelea Mwenyezi Mungu kuwatambia, wayuridu Allahu jalla jalaluhu, anataka Mwenyezi Mungu. Angalia hizi aya, wayuridu Allah, wayuridu Allah, anataka Allah subhanahu wa ta'ala an yukhaffifa ankum, Mwenyezi Mungu anataka kuwaletea wepesi katika hukumu na maisha yenu. Hizi hukumu za Allah ni wepesi kabisa. Kwa sababu gani? Allah alituelekeza tumuombe. Tunamuomba mahala gani? Pale alipotuambia tuseme rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, tupe sheria nyepesi ya Allah.
Wenzetu ilikuwa aking'atwa na mbwa sio akoshe kwa mchanga mara saba, ilikuwa afungwe kamba akatwe kwa kisu pale alipong'atwa na mbwa, pande la nyama litolewe. Shafahamu eh? Ilikuwa mtu toba ya dhambi yake auawe, ndiyo toba yake inakubalika, lakini toba yetu sisi ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo anatuambia wa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, ay yuridu ta'ala bima yassara, kwa yale aliyoyaepesisha kwenu, an yusahila alaikum, kuwafanyia tasihili juu lenu, ahakama shar'i, hukumu za sheria. Anataka hivyo subhanahu wa ta'ala, eh? Yuridu Allahu bikumu alyusra wala yuridu bikumu al-usra. Sheria zote zinaonekana mzito kwa sababu kuna watu wamezizungumza katika masikio yetu, wakaaminisha katika imani zetu kwamba sheria za Uislamu ni nzito, lakini kiuhalisia hakuna sheria nyepesi, rahisi, zenye neema, zenye salama kuliko sheria alizozileta Allah kupitia Mtume Muhammad. Wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kimaumbile ni dhaifu, anatuambia Allah, ay ajizan, mwanadamu kikawaida yake ni mwenye kushindwa, an mukhalafati hawahu, mara nyingi hawezi kutofautiana na matamanio yake. Lakini wewe kama Muislamu unatakiwa utofautiane na matamanio yako. Kimaumbile ni ngumu sana kwenda kinyume na matamanio ya nafsi yako, lakini sheria inakulazimisha ili ufanikiwe uende kinyume na matamanio ya nafsi yako. Ndiyo Yusuf Allah anatusimulia maneno yake akasema, wama ubarri'u nafsi, hata mimi Yusufu katika kesi hii na mama Zuleha mpaka leo nikawa ninasifiwa, lakini siitakasi nafsi yangu kuwa mimi ni mtu mwema sana. Wama ubarri'u nafsi, kwa nini? Inna nafsa la ammaratu bisui, siku zote nafsi inaamrisha maovu, eh? Illa ma rahima rabbi. Watu wema kama hao wanakiri kwamba hawezi kusema yeye ni mtu safi, lakini sisi duniani mtu anajisema kabisa mimi ni mtu safi, au mtu akiambiwa wewe ni mtu safi sana, basi mwenyewe anapanuka hivi kama puto au lile kuku tusojua akachinja nani, unalijua paja lake kilo 3, hilo kuku mbuzi mzima. E bwana we, umefahamu eh? Mtu anapanuka. Usipanuke kwa sifa. Sifa za watu wengine wanakusifia kwa sababu tu anahisi sifa zake zitarejesha nini? Faida kwake yeye. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, sawa? Anamwambiaje mtume wake? Subhanallah, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad. Anamwambia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujiza fahajur wala tamnun. Usije ukatoa kitu kwa kutarajia malipo kutoka kwa yule unayempa, kwa sababu mtu anaweza akakupa mambo kwa sababu kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Umefahamu? Sijui fahamu vizuri eh? Tayib. Wa khuliqa al-insanu dhaifa ay ajizan an mukhalafati hawahu la yasbiru, hawezi kuvumilia mwanadamu anitibai shahawati, juu ya suala zima la kukosa kuwa nyuma ya matamanio yake. Utafute nguvu na msaada kutoka kwa Allah.
Lakini kimaumbile kwenda kinyume na matamanio ya nafsi yako ngumu, lakini ndio Mungu anakutaka utofautiane nayo. Sawa? Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Katika aya hii anatuambia mufassir, hadhara taala, Mungu anawahadharisha hapa waumini, anawahadharisha na nini? Min akili amwali nnasi bilbatil, kula mali za watu kwa njia za haramu. Mungu anawatahadharisha waumini wasije wakawa miongoni mwa watu wenye kula mali za watu kwa njia ya haramu. Ndiyo ya ayyuhalladhina amanu. Na kwa nini hapa Allah kawahusisha waumini? Lianna almu'minina, kwa sababu waumini humul muntafiuna, wao peke yao ndio wanaonufaika. Kwa hivyo ndio maana Allah anazungumza nao. Haimaanishi wasiokuwa waumini wao wanaruhusiwa kuliana mali zao kwa njia ya batili, lakini hao hata ukisema nao, maadamu hawajamkubali yule anayetoa agizo, hawawezi kutekeleza maagizo. Sijui tumefahamiana eh? Huwezi wewe kuwa kiongozi kabla unaowaongoza hawajakubali kuwa huyu ni kiongozi wetu. Tunafahamiana? Tizama nikukumbushe, Nabii Allahi Ibrahim alipewa mitihani, kapewa mitihani. Mwenyezi Mungu anathibitisha yeye, fa atammahunna. Ibrahima akapasi vizuri ile mitihani. Baada ya kupasi vizuri akamwambia, inni jailuka linnasi imama, wewe sasa utakuwa kiongozi kwa sababu umepasi vizuri mitihani. Kwa kia kila mtu anamtakia kheri mtoto wake, Ibrahim akanyanyua midomo, ya Rabbi wa min dhurriyati, na kuomba nafasi ya uongozi na watoto wangu uwape. Allah akamwambia, la yanalu ahadi adhalimina, ahadi yangu ya uongozi hawawezi kuipata watu madhalim. Kwa hivyo Ibrahima alipewa uongozi kwa sababu alikuwa mtu mwema, eh? Na angalia hata pale alipopewa huyo mtoto na kutekeleza hiyo amri, mtoto alisalim amri kwa babake, akamwambia ya abati faal ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Kwa hivyo na wewe kama unataka uwe kiongozi ndani ya familia yako, kwa watoto wako, kwa ahali wako, kwanza wewe mwenyewe uwe kiongozi wa kweli, ukubali kufanya mitihani yake Allah mpaka Mungu athibitishe kwamba wewe umefanikiwa, na watoto wako watakuwa chini ya toa yako kama walivyokuwa watoto wa Ibrahim wakawa chini ya toa ya baba yao. Mwisho mzee Ishaqa, mzee Ibrahim anakufa, anawauliza wanawe, wanangu, madha taabuduna min ba'di, mimi nakwenda zangu, nyie mko katika dunia bado, mtaabudu nini? Mie naondoka. Watoto wema waliotokana na kiongozi mwema walimwambiaje baba yao? Naabudu ilahaka wa ilaha abaika. Tafahamu ili upate kuwa na sauti kwa watoto wako, wewe mwenyewe uwe mtiifu kwa Mola wako. Na wewe kama ni kiongozi, kwanza wewe ukubali maelekezo ya Mola wako, alafu waliokuwa chini yako watakuwa sam'an wa tawa, bila ya bakora wala uwasho, watakuwa ta'an wa sam'an. Umefahamu eh? Sahihi.
Kwa hivyo, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mulio na sifa ya imani, la taakulu amwalakum, musile mali zenu, bainakum, kati yenu, bilbatil, kwa njia za haramu. Msiliane mali zenu kwa njia za haramu. Anatuelekeza hivyo subhana, ay ya ayyuhalladhina saddaqu llaha wa rasula, enyi ambao muliomsadikisha Allah na mtume wake, la yaakulu ba'dhukum amwala ba'dhin bilbatil, baadhi yenu wasile mali za wengine kwa njia za batil. Wa huwa, na huo ulaji wa mali kwa njia za batil, kullu tariqin, ni ulaji wa mali wa njia yoyote ile, lam tubihuhu shari'atu, sheria haikuhalalisha kula mali ya mwenzio, huo utakuwa ni ulaji wa mali kwa njia za haramu.